Nasi karibu katika sehemu ya pili, tuendelee na taarifa zetu. Kumbuka matangazo haya yanakujia kwa njia moja kwa moja kupitia mtandao wetu wa kijamii wa Facebook @KUTV Kenya. Baraza la magavana limezusha kuhusiana na hatua ya serikali ya kaunti ya Wajir kukiuka maagizo ya mahakama. Wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza la magavana Martin Wambora, wameshikilia kuwa mahakama ya Meru ilikuwa imesitisha hatua yoyote ya naibu gavana wa Wajir kuchukua uongozi hadi pale mahakama ya rufaa itasikiza kesi iliyowasilishwa na gavana aliyebanduliwa Abdi Mohamed.
Do swear that
Mzozo wa uongozi kaunti ya Wajir ukizidi kutokota kufuatia kubanduliwa kwa gavana wa kaunti hiyo Mohamed Abdi na bunge la Seneti na naibu gavana Mukhtar kuchukua usukani mara moja licha ya agizo la mahakama la kusitisha hatua hiyo.
I shall always truly and diligently
Baraza la magavana limerusha cheche kali kuhusiana na serikali ya Wajir kukiuka maagizo ya mahakama. Mahakama Kuu ya Meru ilikuwa imempa gavana aliyebanduliwa afueni kwa kusitisha hatua ya Seneti kumbandua na kuagiza kuwa Jaji Mkuu Martha Koome kubuni jopo la majaji watatu kusikiza kesi hiyo katika mahakama ya rufaa. Baraza la magavana likiongozwa na gavana wa Embu Martin Wambora linataka mahakama ya rufaa au mahakama kuu kuelezea kiwango cha mashtaka ya kisheria ambayo ni toshelezi kumbandua gavana.
Court of Appeal and possibly the Supreme Court will provide clarity on the threshold of impeachment of a governor. The said court will also provide clarity on the attendant process of assumption of office so that we can now abolish night gazettement.
Macho yote yakiangaziwa Jaji Mkuu Martha Koome ambaye aliingia afisini hivi majuzi kubuni jopo hilo la majaji na kesi hiyo kusikizwa kwa haraka. Gavana Abdi Mohamed aliyebanduliwa akisisitiza kuwa bado yu afisini hadi pale mahakama itafanya uamuzi kuhusiana na hoja ya kumbandua na wawakilishi wodi wa kaunti ya Wajir.
The matter is really weighty, as the chairman has said. So three bench judge will be formed by the Chief Justice. So we're waiting for the three bench judge. In the meantime, I will continue to perform the functions of the governor until the case is heard and determined.
Haya yakijiri, baraza la magavana linataka hazina ya kitaifa na mdhibiti wa bajeti kuwasilisha fedha kwa kaunti, kwani shughuli katika baadhi za kaunti zinaelekea kulemazwa. Kucheleweshwa kwa fedha hizi kunadaiwa kutishia vita dhidi ya virusi vya korona kwa kaunti, hasa wakati huu kuna tishio la wimbi la nne la virusi vya korona.
We now call upon the National Treasury to immediately release these funds to the counties. On the issue of pending bills, the county governments remain committed to ensure that all the eligible pending bills are settled, as long as we get our funds from the National Treasury.
Hapo awali maseneta walikuwa wamekashifu hazina ya kitaifa ikiongozwa na waziri wa fedha Ukur Yatani kwa kuchelewa kila mara kutoa mgao wa fedha katika serikali za kaunti.